Kuna dua ambazo haziruhusiwi kufanya public. Mimi nina siri, siwezi nikakwambia kwa nini nimevaa pete hii. Pete unayoiona hii. Hii pete ukimulika vizuri, hii pete mimi niliyovaa inaitwa pete ya Khatama Suleimani. Kama nasema pete hii naivua naitia chini, hata mje watu 1000 hamwezi kuibeba. Wewe utakataa kwa sababu sio yako. Utabisha.
Ashe.
Sasa unabisha ulikuwepo? Wewe ulikuwepo?
Kwamba hiyo
Kama unaweza tuanze na wewe. Kama ukisema tujaribu, unajua mimi sipendi kusema sema vitu. Ndio maana nakwambia maisha haya ni siri bwana Max.
hii pete hii naruhusiwa kushika.
Hii hapa unaruhusiwa kushika.
Ukiivua.
Usiogope, shika hapa.
Kwanza
Alafu kashike pesa uone habari yake leo.
ukiivua.
Yaani pete hii niliyovaa, hii inaitwa pete. Wewe ushamwona shehe yote amevaa pete kama hii?
Rangi hiyo sijai kuiona.
Si rangi tu, maandiko yaliandikwa hapo naona ya mchezo haya. Yaani maandiko yaliyoandikwa tu hapa. Lazima sasa siwezi nikasimama public nakwambia kwa nini nimevaa pete, unajua pete yangu hii ni ya mvuto, unajua pete yangu hii bwana. Kuna maisha lazima uje tukae. Yaani hatuwezi tukamwaga mchele katika kuku wengi sana.
Tukibakia hapo hapo kwenye pete, naona leo umevaa pete moja, zingine umepeleka wapi?
Pete mimi ninazo nyingi sana. Pete, na katika kitu ambacho lazima uelewe, kuna kitu kinaitwa kujiprotect. Unajua kuprotect, ulinzi, kujilinda. Sasa utajilinda vipi? Kuna hizi bangili za kuvaa humu zinauzwa na wale na Masai. Zile leo kila mtu anasimama ushirikina, zile zinafaa kuvaliwa.
Oh.
Usikae empty, lazima ujiprotect kwa madini, ujiprotect kwa dawa, ujiprotect kwa vitu.
Wanasema
Wewe unamaliza wiki bila kuoga dawa. Ikiwa simu yako tu hii umeweka protector, lengo na makusudi isifanyeje? Isivunjike. Lazima na wewe maisha yako jiprotect, usiwe hivi. Wewe unapewa mnaziita nini apartment, mnaziita kwamba mtu anakupa apartment ya kuweza kukutana naye. Tena mtu anaweza kukusaidia a lot of money, mabilioni, yeye kupa milioni 7, 5, 6 kwake kidogo, lakini unakwenda naye, unakutana naye, anaishia kukupa laki ya nauli. Lazima uwe ujiprotect, kwamba ukienda kwenye ofisi za hao waheshimiwa wakupende, wakusikilize, wakusaidie. Umenielewa vizuri?
lako litatulike.
Litatulike, usikae hivi kizembezembe. Lazima uwe nayo pete. Hizi pete sio katika ushirikina. Lakini leo hao wanaokuambia, nataka nikwambie, wanaokataa habari za pete, habari za majini, habari za madua, wallahi nakuapia kiapo hiki, wao ndio namba moja. Sisi tunawafanyia madua ili mashule yao wapate wanafunzi. Sisi ndio tunawaweka, ndio nakwambia ukweli. Hao unaowaona wao kutwa maninja, kutwa maninja, bidaa bidaa. Sisi wa kiume wanakuja kwetu sisi. Mimi sinakwambia mimi ni mwamba, mimi natibu mpaka majini na waopoa mpaka wachawi Sheikh. Sasa ukifikia hiji ya kumtibu mchawi mpaka majini, mimi nawatibu Sheikh.
Unatibu hadi majini. Wanakuja kwako
Wanakuja kwangu mimi kwa sababu hata majini wanaumwa, hata majini pia wanarogwa. Hata mchawi anaweza akaenda kuroga akapigwa jambo, akapigwa kipapai.
wanarogwa.
Akishapigwa lazima atafute mtu wa kumogoa, wa kuweza kumopoa.
Na huyo jini analogwa na nani? Na jini mwenzi.
Na jini mwenzake
Okay. Na unamtibu wewe.
na mtibu,
Majini wenzake hawana uwezo wa wanamkata.
wanamkataa. Sio hata binadamu tunakataana. Mtu anaweza kukusaidia, unauza simu, lakini mtu anakwenda kununua simu kwa mwenzake. Kwa hiyo hizi pete zina habari nzito sana. Ndio maana sitaki sana nielezee hizi pete.
Hizo pete unazitoa wapi?
Mimi nyingi kama hii mimi nimeletewa na jini.
Umeletewa na jini hiyo pete.
Hii pete ya dua lililokuwepo hapa limekuja, lakini ni pete ambayo hizi zinauzwa. Umenielewa vizuri? Kama pete katika, nina jamaa yangu yuko pale katika ardhi ya Iraki. Iraki kule. Pete kama pete zenye muundo kama huu unaweza ukaipata. Mimi ndo nakwambia. Lakini kwenye kuipata unaweza ukavaa pete kama mapambo tu. Mimi navaa tu nionekane, lakini unaweza ukavaa pete kwa ajili ya kuprotect, ulinzi, kukingwa hasara.
Kwa hiyo mtu anakuona kama pambo.
Kwa hiyo mimi hii hapa pete hii imekaa ujinini sana. Mimi mwenyewe hata binafsi kila siku nakwambia hii pete imekaa ujinini. Majini wakaenda kuiweza kuikuwa nayo. Sababu haya maneno yaliyoandikwa hapa juu ya pete hizi zinaitwa Khatama Suleimani. Hizi Khatama Suleimani ni dua kubwa. Hivi ni vitu ambavyo ukimwona mtu shekhe yote ukienda kufanya shekhe interview, mwambie Sharifu amesema kuna kitu kinaitwa Khatama Suleimani, unakifahamu? Hizi Khatama Suleimani ni katika jambo kubwa sana shekhe. Hii hapa kuna siri kubwa sana.
Ndio maana nilikwambia kwamba hii pete nikitia chini hata waje watu 100 hawawezi kuibeba. Wewe utabishe kwa sababu hujawepo.
Watu unasema watu 1000.
Hata 1000. Lakini hata wewe hapo ukijaribu nikupe.
Mimi hapana. Sasa kama watu 1000 watashindwa, mimi nitaweza.
Yaani au nikupe uitie mfukoni uone habari yake. Hii pete habari anaivaje? Uongo. Usiseme uongo, njoo. Maisha ni siri, siwezi nikakupa siri zote. Unataka siri, njoo tukupe siri.
Okay. Hapo tukibakia kwenye pete, kuna siku moja nilikuwa nipo maeneo ya Tanga. Nilikuwa kuna pete fulani hivi nimeivaa. Ile pete nilinunuaga tu. Ilikuwa na rangi rangi fulani hivi kama ya blue sijui hivi. Kuna mtu mmoja nikakutana naye akaniangalia, akasema hiyo pete, kwa nini umevaa hiyo pete? Nikasema nimevaa tu. Kuna kitu unacho wewe.
Yeah.
Sikumuelewa. Sasa kwa maana hiyo kuna watu wengine wanajua
Na kila mtu anakuwa ana rangi yake. Jamani, katika vitu ambavyo watu lau wangejua pete kuvaa hizi pete zina maana gani. Kitu kibaya au kitu kizuri huwa lazima kipate upinzani. Watu leo wamekalilishwa vibaya bana, pete ushirikina, pete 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 pete, watu wamtegemee Mungu. Jamani, Yasini ni dawa, lakini uwe na mbio. God help those who help themselves. Lazima ujiprotect. Ikiwa simu umeitia protector, lengo la makusudi usifanyeje? Wewe mwili wako tu, inshallah mimi nalindwa na Mungu, inshallah. Usilete uanswali wewe vipi?
leo uchawi upo.
Uchawi upo, lazima ujiprotect. Sasa wewe unafikiri kitu nilichokibeba hiki kuna jini mimi mbaya wa kunisogelea? Kwa pete mimi ninazo. Yaani habari kama elimu ya pete, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pete nazijua sana.
Pete zote.
Yaani hao wote unasikia sijui pete, sijui pete ya vuto, pete sijui ya lazima ujiprotect. Wewe tizama, wewe unakwenda kukutana, nimekwambia awali kwamba unakwenda kukutana na mtu anaweza kukupa milioni 6, milioni 7, lakini anakupa buku, anakupa 100,000, itakusaidia nini? Wewe hujajiprotect. Hizi habari za pete hizi tukisema tuzielezee, kila mmoja atatamani awe na pete. Lakini nakwambia maisha ni siri. Wewe ukitaka siri, ukitaka mafanikio, nitafute njoo tukae tukuelekeze. Siwezi nikaeleza ovyo ovyo mtandaoni, unajua pete, pete hivi, una jina hili, tumia hili. Hapa njoo. Hao wanaosema ushirikina waache. Hivi kweli Mungu akakutie motoni kwa kuvaa pete kweli? Nakuuliza wewe bwana Mark. Yaani Mungu akakuchome wewe kwa hebu acheni hizo bwana. Yaani mimi Mungu akanitie motoni kwa kuvaa pete? Tunajua mlinzi ni Allah.
La pete
Pete haisaidii chochote bila idhini ya Allah.
bila idhini yako.
Ni sababu la, tafuta sababu. Tafuta pete. Ngoja, unaona pete hii imeandikwa Khatama Suleiman, lakini pete hii imeandikwa aya ya Mwenyezi Mungu.
Okay, hebu tuoneshe.
Hii imeandikwa ya qadhi alhajati. Hebu vuta vizuri. Ya qadhi alhajati, umeona ilivyoandikwa hii. Hii ni aya ya Qur'ani.
Okay.
Na hii siku nikiwa hii pete hii pete unayoiona imeandikwa ya qadhi alhajati. Hii pete shekhe, mimi hata ukiniletea Mercedes Benz, nitaacha Mercedes Benz, nitachukua pete hii. Hii pete, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu wa madini wale wachimbaji wa madini, watu wale waliokuwa wanafanya kazi sijui maserikalini, watu wale wanaotaka sijui kitu gani, hii pete imeandikwa ya qadhi alhajati. Na huu ni katika uradi uliokuwa mkubwa sana, ukawa unausoma sana, ya qadhi alhajati. Allahu Akbar. Hii pete unavyoiona hii. Lakini pia mimi nina pete nyingi sana, lakini sikitaji bismillah, sikitaji kwamba niwe nazielezea, niwe na kuonesha pete pete. Unaziona hizi pete? Unaona hizi? Zivute vizuri. Hizi ni pete hizi ambazo huwa mimi nakuaga nazo sana. Kama unavyoona hivi, kama unavyoona. Lazima uwe nazo hizi pete, unaona? Unaona rangi hizi, eh? Unaona rangi hii bwana, unaona mpaka hii, eh? Unaona hii pete hii? Unaona hii?
Hii rangi gani?
Hii ya jicho hii. Habari zake kubwa sana. Mimi nina pete nyingi sana shekhe, nikikwambia kuna nyingine mpaka hapa mimi sijakuonesha. Umeona hii? Hizi tunakwambia uvae siku gani hizi? Hizi zote ni pete hizi. Sasa nyie wale wanaobweka bweka mtandaoni, oh pete ushirikina, oh pete kadha. Unaona vitu hivi? Mimi ndio bingwa wa mapete haya, mapete haya. Wachimbaji wa madini wote wanakuja hapa. Au unachimba chimba madini ovyo ovyo. Wewe unakaa kwenye biashara zako tu, Mungu atanisaidia. Pete hizi hapa. Unaona hizi? Hizi zote bwana Maxi, hizi ni pete na mimi nina pete nyingi sana. Hapa kuna nyingine sijakuonesha. Hapa nimekuonesha kidogo.
Nimependa hii ya jicho.
Hiyo ya jicho hii.
Hiyo ya jicho kwa nini?
Hii hapa ina thamani ya crown.
Ina thamani ya crown.
Kagali ya crown ile.
Oh.
Hii habari zake ni nzito hii.
Zipo nyingi, kwa nini zipo nyingi?
Zipo hizi, zipo nyingi sana. Na hizi zote zina oda za watu. Hizi, huyu kuna huyo yuko Canada, huyu hapa yuko Nairobi, kuna hizi zingine naziagiza Omani kesho kutwa hizi. Hizi ghali sana hizi. Hizi hata unaweza kuambia hata Masai wanauza.
Wanazo hizo Masai hizo za jicho.
Wanauza. Hizi mbona Masai wanakuwa nazo? Wanauza 2000, 3000, 4000. Hizi zishavundikwa, hizi zimefanywa vitu.
Ulipo
Zimefanywa vitu vizito. Hizi zimevundikwa, zingine zimelazwa makaburini, Sheikh, zimefukiwa makaburini mwaka mzima.
pete ulizo nazo
Bwana wewe usinitafute kusema sema. Wewe kama unatafuta pete, unataka pete, unataka siri, chukua nambari ya simu hii hapo, nitafute 0689 3601 48. Nitafute. Tena usinitafute, tusichati mtandaoni. Wewe niambie Sharifu uko wapi? Njoo, kama ni ndege panda ndege, kama panda uje, chukua hoteli, tukae, tukuchambue unavaa pete gani, tukuvalishe pete, tukufanyie dua, ufanywe jambo kabisa, uprotectiwe. Halafu tukwambie bismillah.
lazima muonane ana kwa ana.
Twende. Wewe si uko serious bwana? Kama uko serious basi jambo mchuzi wa moto unywe wa moto. Jambo lipelekwe vile vile kama mbwali na iwe mbwali. Sisi tushajitoa Sheikh.
Hizo pete unazitoa wapi?
Pete hizi zina siri kubwa. Kuna nyingine tunaletewa mpaka na majini, nishakwambia. Hii habari ya pete mimi ndo pete, yani pete hapa ndo kwake. Hii. Hii. Yaani hata ukiweka pale hauwezi kuiba Sheikh. Mimi nikisahau pahala jini ananiletea.
Wewe unazinuia unapo
Zimenuiziwa hizi, zimefanywa makafara. Kuna pete hapa imechinjiwa mpaka ngamia. Lakini haya ukimpelekea mtu uchawi bidaa, amna, acha ushamba bwana wewe mpaka shedo.
na watu ambao labda wanakuja kwako kupata pete ni watu namna gani?
Mtu yoyote Sheikh, Muislamu, mpagani, njoo. Mimi siangalii imani ya mtu ati. Njoo. Hivi kweli wewe acha kukataa vitu. Na ili upate mafanikio, acha ubishi ubishi.
Sio mbishi.
Sio mbishi. Dunia ina siri.
Takasiri fanya.
Njoo. Dunia inataka siri, njoo. Sisi tumekuwekea namba hapa. Wewe chukua namba utufuate tukupe siri. Bwana nataka siri ya nyota. Tutakwambia nyota. Leo watu wanaibiwa nyota, nyota zinaibiwa kila kukicha. Watu wanaibiwa nyota. Zamani mtu alikuwa anakula milo mitatu, leo mlo mmoja unamshinda. Zamani ulikuwa ukisimama katika biashara ya mtu wewe, yani wateja wanakimbilia ile biashara.
Ana nyota.
Leo wewe yani unagundu, yani unanuka kuoza shekhe. Hata upige mswaki mara sita mara saba. Una pasipoti kila siku unaishiwa kupromisiwa ahadi. Unafanya kazi sijui Dubai, unafanya kazi Omani, unafanya kazi Qatar. Mwaka wa 9 shekhe hauna hata kibanda cha chumba kimoja.
Na huko una hela.
Toka umeanza kuhangaika.
Na sio kwamba unatumia hela wewe.
Wewe ni mwanafunzi, ni mwalimu unasomesha ima sijui ni skuli, shule ya mtu binafsi, sijui unasomesha chuo, unasomesha ustazi wa chuo na wanafunzi 10. Ustazi kituko. Yaani Dar es Salaam watoto wote waliojaa hawa chuo na ukimwona sheke katika wanafunzi na chuo chake na wanafunzi wachache, kwa mfate huyu atakuwa na roho mbaya au kasharogwa.
Ana roho mbaya au kashaloga.
Sasa mimi mzazi nimpeleke mtoto wangu kwa ustazi mwenye roho mbaya?
Okay.
Usikatae katae, lazima ujiprotect. Maisha ni siri. Bwana Max, maisha ni nini? Njoo tukupe siri.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakufuatilia.
Wanaonifuatilia tunawaambia siri. Siri zipo.
Siri.
Kuna vitu huwezi ukaviweka public. Yaani mimi kama hii elimu ya pete nimezungumza kwa sababu umenichokonoa tu, Sharifu bwana, umevaa pete gani? Hii pete yako bwana iko hivi, bwana pete zako zina maandishi andishi, bwana pete zako bwana zinatisha hivi na hivi. Mtu ndio nikakuonesha. Na viroba zaidi ya 100 mimi vya pete hizi. Mpaka majini unakuja kwangu mimi kuchukua pete. Sasa huwezi ukaweka mambo yote public. Njoo. Njoo tukwambie, njoo tukwambie. Hayo maradhi yanayokutesa wewe hujatumia. Kwa nini dawa walizotumia wenzako wametumia wamepona, wewe ukitumia huponi? Kwa nini biashara wanayofanya wenzako wakifanya wanafanikiwa, wewe ukifanya hufanikiwi? Kwa nini wewe hudumu katika ndoa? Kwa nini wewe umekuwa ni mtu wa kudiscourage kila siku?
Kwani wewe mahusiano yako hayadumu? Kwani wewe huzai? Umekwenda hospitalini umeambiwa hauna tatizo la nini? La uzazi. Kwa nini usishike mimba? Haya maradhi ya ukimwi yamepatikana wapi? Kuna ukimwi ya kurogezewa, kuna kansa ya kurogezewa. Wewe sio mtu wa kuishi maisha hayo unayoishi bwana. Wewe nyota yako ni kubwa, hasa kuzingatia una herufi ya M katika kiganja chako, au herufi ya Y katika kiganja chako, au herufi ya H katika kiganja chako, au herufi ya A katika kiganja chako. Usikubali, wakati wa kupambana ni sasa. Tumesha kuonesha njia, pambana mpaka kieleweke.
Pambana.
Usiseme kwamba yule nilimpa pesa mtu fulani akanifanyia utapeli wa pete. Huyo ni huyo, mimi ni mimi. Njoo tukuelekeze, njoo ujihangaikie, usilizike, usitulie na changamoto hiyo. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, kiboko ya majini na wachawi wote.
Bwana huyo ni Sheikh Sharif Firdaus au se bwana, kama ambavyo umemsikia ana somo zito sana la pete. Bwana, hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.